Watu wanapoteza imani kule tunakofanyia kazi, migogoro haishi ya ardhi na kadhalika na kadhalika. Lakini chanzo cha hiyo migogoro, viongozi wetu wa serikali za mitaa. Nyinyi ndio ambao viongozi wenu ndio viongozi wakuu kule mitaani, lakini nyinyi ndio viongozi wakuu kule kwenye mitaa. Sasa niwasihi sana, timizeni wajibu wenu, kafanyeni kazi tulizowatuma ili mlinde heshima ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu heshima ya Chama cha Mapinduzi inazidi kuporomoka na tunaingia kwenye migogoro isiyokuwa na tija kwa sababu mmewakumbatia baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu na waadilifu. Tutoke huko, tuingie kwenye dhamira, tuingie kwenye dhana ya utawala bora. Utawala bora tunaosema ni uongozi uliotukuka. Kwanza kujenga mazingira ya kuona kwamba wewe kweli unajua wajibu wako. Kwa hiyo wajibu uelekeze kutupa au kututendea haki na usawa. Kwa hiyo maoneo yetu mengine, kwa kweli viongozi wetu wa serikali za mitaa wanatuangusha. Nyie viongozi wa chama mpo, madiwani mpo, lakini mwisho wa siku ama mnafumbia macho kwa maana huyu ni mwenzetu, ama umeamua kuona hili si lako, hili nawaachia wenyewe. Wenyewe nani? Wenyewe ni wewe, kwa sababu wewe ndio tuliokupa dhamana, wewe ndio tuliokupa ushahidi. Mwenzetu, hebu tusaidie kazi hizi unaziweza, ama ziwe za chama ama ziwe za serikali. Unapoziacha zile, basi tu afanye mtu mwingine, mwingine hayupo. Sasa mwisho wa siku na sisi tutakufuata wewe.
Na watendaji wetu kama nilivyosema, hao wenye viti, mabalozi, wana mikuki na baadhi tumeshakamata nyaraka. Bahati nzuri tulikuwa na kikao cha pamoja mwezi uliopita nafikiri, lakini na kamati ya siasa juzi tulikaa na tunasema tunaanza na wanne, sitawataja hapa, lakini tunaanza na wanne, ila tumesema tujiridhishe kwamba taratibu zote zinapitiwa ili hao watu wasipate mwanya kwenda kukata rufaa tena. Kwa nashukuru sana